Tumetoka mautini, tuko uzimani. Tumetoka gizani, tuko nuruni. Tumesamehewa dhambi, tumeokolewa milele, tumetakaswa milele, tumebarikiwa milele, tumezaliwa upya, tumezaliwa mbinguni, tumezaliwa na Mungu, hatuingii hukumuni, tunalindwa na nguvu za Mungu, tunaishi mbinguni. Utukufu kwa Mungu.
Naam, bila shaka uko mzima popote pale ulipo. Shalom. Karibu tena, tunaendelea na mfululizo wa masomo yetu na somo ambalo tunalo leo, lile ambalo tunaendelea nalo ni Hapo Mwanzo. Ni series hii Hapo Mwanzo, katika kueleza uungu wa Yesu, in the beginning explaining Jesus is God, na hii ikiwa ni sehemu ya 4. So sina mashaka kwamba umekuwa pamoja nami kuanzia sehemu ya kwanza. Kama imetokea kwamba unasikiliza kwa mara ya kwanza pati hii, basi itakutenda wema sana na itakuwa ni hekima kama ukapata kwanza sehemu ya kwanza, ya pili na ya tatu, ukapata kuelewa tunaelekea wapi. Msingi wa somo hili tunaweka ili kujifunza mamlaka ya muumini. Mamlaka ya muumini. So kabla ya kujifunza mamlaka ya muumini, tunatamani tuweze kutambua utu wa Yesu, the person of Jesus, na inaweza kutusaidia sana kujiona katika yeye pia ndani yake kama yeye anavyotutazama. So iko hivyo. Unikaribishe tena ukiwa na vifaa vyako vya study, Biblia yako. Usiache kuwa na Biblia yako. Soma mistari wakati nasoma na wewe za Biblia. Ninatumia SUV, Swahili Union Version, lakini pia tatumia KJV, King James Version, katika Biblia ile tafsiri ya Mfalme Yakobo, ile tafsiri ya Kiingereza, King James Version, authorized of course. So ni maombi yangu tena leo kwamba kukawe na wepesi katika kupokea, kukawe na wepesi katika kupokea, ukapate kusikia vile unavyopaswa kusikia na ukapate kuelewa vile unavyopaswa kuelewa. Ni maombi yangu kwamba hakuna makosa atakufundisha wala kupokea, bali macho yetu ya moyo yanatiwa nuru, tunaangaziwa, tunapata kujiona katika neno lake, na Kristo anakuwa wazi kwetu, anakuwa wazi kabisa ndani yetu na anatukuza pia na tunajengwa. Amen. So katika sehemu iliyopita ya tatu tumekuwa tunaangalia, of course tumekuwa toka huko tumekwenda tumeangalia Yohana anavyozungumza katika kitabu chake, namna anavyofundisha kutokea Musa. Tunavyoanza na Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza, ile mistari pale ya mwanzo, jinsi ambavyo anafundisha kutokea Musa, kwamba anaeleza utimilifu wa maandiko ya manabii ama utimilifu wa ahadi ya Mungu katika maandiko ya manabii, katika matukio au katika ushahidi wa macho katika maisha ya Yesu Kristo. Na anafundisha pia kwa ufahamu kutokana na jinsi ambavyo amepokea kutoka kwa Kristo maelezo ya maandiko ya Agano la Kale, namna maandiko ya Agano la Kale yanavyokuwa yanaelezewa. So ana interpret, anafasiri Genesis Mwanzo 1:1. Tunaona kwamba ulikuwa ni mtindo wa kufundisha wa mitume waliojifunza kwa Yesu, mtindo wa kuanzia Musa, beginning at Moses and all the scriptures. Kuanzia Musa na manabii wote, beginning at Moses and all the prophets, expounded in all of the scriptures, all things concerning himself, kwamba akaanza kutoka Musa, ile ni Luka 24 mstari wa 27, na manabii wote, akaeleza katika maandiko yote mambo yote yaliyomhusu yeye mwenyewe. So hii ilikuwa ni model, ni mtindo wa kuelezea maandiko ambapo maandiko yanaelezewa kuanzia kwa kuwa na msingi na Musa, akomai Moses. Kwa maana yake Musa anakuwa ni msingi, mahali pa kusimama na kuangalia na kutoka hapo basi maandiko mengine kwa yanafasiriwa, maandiko ya manabii yanafasiriwa hivyo, na unatengeneza fundisho na kujenga fundisho kuanzia Musa. Kwa maana yake muktadha wa kitabu cha Kutoka itakuwa ni Mwanzo, muktadha wa kitabu cha Walawi itakuwa ni Kutoka na Mwanzo. Muktadha wa kitabu cha nini? Cha Hesabu itakuwa ni kitabu cha Walawi, kitabu cha Kutoka na Mwanzo, lakini kitabu cha Kumbukumbu la Torati pia muktadha wake utakuwa vitabu vingine. Kwa maandiko yaliandikwa yasomwe pamoja, sio separate, kwa sababu yana ujumbe mmoja. Na Yohana anasema hapo mwanzo kulikuwa na neno, na neno alikuwa kwa Mungu. Logos, anazungumzia logos, maana the intent, the reason. Kusudi, wazo, anasema hapo mwanzo kulikuwa na logos. Kwa maana yake Yesu Kristo tumejifunza kwamba ilikuwa sababu ya maandiko, sababu ya kuandikwa kwa maandiko ya Agano la Kale ilikuwa ni Kristo. Maana yake ana kiini. Haina maana ya kwamba katika maandiko ya Agano la Kale hakuna habari nyingine zaidi ya Kristo, lakini tunazungumza kwamba kiini, essence ya maandiko ya Agano la Kale ni Kristo. Sababu aliandika yale yote ni kwa ajili ya Kristo. So hivyo. So Yohana tumekwenda kwenye 1:14, tulikuwa tunamalizia pale katika sehemu ya tatu kwamba alizungumza akasema kwamba naye neno akafanyika mwili akakaa kwetu, na tukauona utukufu kama Mwana pekee atokaye kwa Baba amejaa neema, amejaa neema. So ile neno akakaa tumeliona kwamba ni neno skeno ambalo linatokana neno hebu tuone hapa kidogo. Lile neno tumesema ni neno skeno ambalo of course lina maana ya kuishi ama kuchukua nafasi, to live in, ndani ya, kuishi ndani ya au kuchukua nafasi, ambalo tumesema limetolewa kutoka kwenye neno la Kigiriki skenos, S-K-E-N-O-S, ambalo linamaanisha maskani ama tabernacle. So tunaona anafundisha pia kutokea lugha ya Musa. Hilo neno pia Paulo ametumia kwenye kitabu cha waraka wa pili wa Korinto sura ya 5 mstari wa kwanza na waraka wa pili wa Korinto sura ya 5 mstari wa 4, akitumia kama maskani. So imetumika tena na Yohana, kwa maana yake ni kwamba ni nini? Musa alijua kwamba utimilifu, lile hekalu alikuwa analijenga, maskani, ile hema haikuwa utimilifu. Alikuwa utimilifu, alikuwa anafundisha kwa kujenga ile maskani katika wakati ule katika jangwa. Kitabu cha Kutoka, Musa anajenga maskani. Tumeona kwenye kitabu cha mfano kwenye kitabu cha Ibrania kwamba aliambiwa ajenge sasa na mfano, afanye maskani, afanye hema sana mfano wa vile alivyoona mlimani. Kwa maana yake Musa aliona kitu cha kiroho, Musa aliona mambo ya rohoni, akayafanya katika jinsi ya mwili, akajenga hekalu. Na tukasema kwamba ni mbingu na nchi ama ni umoja wa Mungu na mwanadamu. Ni inamzungumza Kristo katika incarnation. Umeona, iko anazungumza, alikuwa anahubiri kwa wana wa Israeli ahadi ya Mungu ya kukaa ndani na katikati ya watu. Kaa ndani na katikati ya watu, kaa ndani ya watu na katikati yao. Mungu aliahidi hivyo. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba tunasema kwamba Musa alijenga lile hekalu, lakini alijua kwamba sio fulfillment, sio utimilifu wa ahadi ya Mungu. Kwa akaomba pia katika kitabu cha Kutoka sura ya 33 mstari wa 17 Mungu amwonyeshe utukufu wake. So katika kujifunza utu wa Yesu, nataka tuone ya kuhusiana kidogo, tuweze kupita kidogo kuhusiana na ombi la Musa, au tuwekapo tuendelee mbele tuweze kujifunza ya Yesu ni nani, ama tunaposema Yesu ni Mungu, uungu wake katika mantiki ipi? Na maandiko ya Agano la Kale yanaelezea namna gani? Katika sehemu iliyopita tumeweza kusema kwamba maandiko ya Agano la Kale yana present Mungu katika personalities mbili, na tutaendelea kuona. Najua maswali yanaendelea kuibuka kwako, lakini kujifunza ni hatua. Kwa hiyo endelea kusikiliza na tuende taratibu, na ni Bible study. That's why you need your Bible, uone mwenyewe maneno yalivyo na jinsi yanavyojielezea yenyewe. Kwa hakuna ujanja ujanja wala hakuna mambo mengine isipokuwa ni Kristo anafunuliwa waziwazi katika maandiko, na sisi tunajengwa na anatukuzwa pia. So kitabu cha Kutoka sura ya 33 mstari wa 17 na 18. Twende pamoja pale. Kitabu cha Kutoka sura ya 33 mstari wa 17 na wa 18. Kitabu cha Kutoka sura ya 33 mstari wa 17 na 18. Anasema, Bwana akamwambia Musa, nitafanya na neno hilo ulilonena, kwa maana umepata neema mbele zangu, nami na kujua jina lako. Mstari wa 18 akasema, nakusihi unionyeshe utukufu wako. Nakusihi, and he said, I beseech thee, show me thy glory. Show me thy glory. Nakusihi unionyeshe utukufu wako. Nakusihi unionyeshe utukufu wako. So ni ombi la Musa. Sasa ni muhimu kufanya study ya ombi hili la Musa katika pointi hii tunavyoendelea kujifunza. Ukiendelea mstari wa 19 pale mpaka mstari wa 23, anasema akasema, nitapitisha wema wangu wote mbele yako. Mungu anamwambia Musa, anasema nionyeshe utukufu wako. Alafu Mungu anamjibu anasema, nitapitisha wema wangu wote mbele yako, nami nitatangaza jina la Bwana mbele yako, nami nitamfadhili yeye nitakayemfadhili, nitamrehemu yeye nitakayemrehemu. Kisha akasema, huwezi kuniona uso wangu, maana mwanadamu hata niona akaishi. Bwana akasema, tazama hapa pana mahali karibu nami, nawe utasimama juu ya mwamba. Kisha itakuwa wakati unapopita utukufu wangu, nitakutia katika ufa wa mwamba na kukufunika kwa mkono wangu, hata nitapokuwa nimekwisha kupita. Mstari wa 23 anasema ya kwamba nami nitaondoa mkono wangu, nawe utaniona nyuma yangu, bali uso wangu hautaonekana. Kwa kwenye mstari ule wa 18 Musa amesema nionyeshe utukufu wako. Neno utukufu, of course, neno kabod katika Kiebrania, limetolewa neno la Kiebrania kabod, K-A-B-O-D, ambalo linamaanisha uzuri, splendor, beauty ya mtu au ya kitu. Kwa hiyo kimsingi inakuwa inahusisha utajiri wa mtu ama nguvu, influence, weza, so you see, inahusisha wealth, power, influence, might. So it is about the beauty or splendor of a thing or person. Neno kabod, glory, utukufu, utajiri wake mtu, nguvu zake, Ushawishi, influence alionao, kuna kitu utukufu. Sasa huyu mtu ana utukufu mkubwa sana, anakuwa na kuna vitu vya namna hiyo. Naweza kaangalia baadhi ya matumizi ambapo neno hili limetumika. Kwa mfano kaangalia kitabu cha Mwanzo sura 31, kitabu cha Mwanzo sura 31 mstari wa kwanza, kuna namna neno hili limetumika. Kitabu cha Mwanzo sura ya 31 anasema ule mstari wa kwanza, anasema basi Yakobo akasikia maneno ya wana wa Labani. Maneno ya wana Labani, Yakobo huyu anasema kwamba wakisema Yakobo amechukua mali yote ya baba yetu, na kwa mali ya baba yetu amepata fahali hii yote. Ile neno fahali hii yote, ile neno fahali, has he gotten all this glory. Neno ile fahali ni glory, kwa hiyo limetumika kama fahali. Kwa hiyo imezungumziwa na nini? Kimezungumziwa ilikuwa ni mali. Kwa ile mali maana yake alipozichukua kutoka kwa babake akapata hiyo fahali, utukufu. You see glory. Na Mwanzo 45 pia mstari wa 13, kitabu cha Mwanzo sura 45 mstari wa 13, utaona pia kuna matumizi ya neno kabod, glory, ambayo katika Kiingereza inatafsiriwa glory na katika Kiswahili inatafsiriwa utukufu ama fahali. Kitabu cha Mwanzo sura ile ya 45 mstari wa 13, kitabu cha Mwanzo sura ya 45 mstari wa 13, 45, 45, Mwanzo 45 mstari wa 13. Anasema, nanyi mtawaarifu baba yangu habari za fahari yangu yote katika Misri, na vyote mlivyoviona, mkafanya haraka kumleta huku baba, mkafanya haraka kumleta huku baba yangu. Kwa limetafsiriwa neno fahari, fahari yote mliona. Kwa hiyo unaweza kaona Yosefu alikuwa anazungumza akiwa anazijizungumzia mwenyewe akiwa kule Egypt, kule Misri, ambapo anazungumzia influence na power aliyokuwa nayo, ule nguvu na ushawishi aliokuwa nao kule Misri. Anataja kwamba nasema ni fahari, umeona? Na ukiangalia kwenye Ibrania 5 mstari wa 8 unaweza kuona maelezo ya hiyo fahari. Mstari wa 8 kitabu cha Mwanzo 45 mstari wa 8 anasema, hasha, watumwa wako wasifanye hivi, tazama hizo fedha mlizoziona kinywani mwa magunia yetu tumekuletea tena kutoka nchi ya Kanaani. Tuwezeje sisi kuiba nyumba, tuwezeje sisi kuiba nyumbani mwa bwana wako fedha au dhahabu? You see, kwa Yusufu alifanywa kuwa bwana katika nyumba ya Farao na akamsimamizi katika nchi yote ya Misri, mkuu kabisa, wanaweza kusema waziri mkuu. Kwa ile ndio ilikuwa glory yake, kwa fahari yake, nguvu zake, utajiri wake na influence pia, ushawishi. Kwa neno hilo limetumika kuelezea hali kama hizo. Kutoka 28:2 limetumika pia, ambapo ilikuwa inazungumzia mavazi ya Haruni, kitabu cha Kutoka sura ya 28 mstari wa 2. Mavazi ya Haruni kutoka kitabu cha Kutoka 28 mstari wa 2 anasema, nawe utamfanyia Haruni ndugu yako mavazi matakatifu kwa utukufu na kwa uzuri. Kwa utukufu na kwa uzuri. Hebu sema kwa utukufu na kwa uzuri. Kwa unaweza kaona neno utukufu hapo limetumika kuongelea mavazi ya nini? Ya Haruni, garments yale ya kikuhani. Kwa maana yake yalikuwa yanadhihirisha splendor and beauty, uzuri wa ile office aliyokuwa nayo yule bwana nani kuhani, Aaron's splendor and beauty. Kwa neno ili glory maana yake linaweza kuhusiana, nasema linahusiana na kuonyesha, to show au to display ule uzuri, splendor, utajiri, influence, work au power, of course nguvu, uweza wa mtu au kitu. Kwa maana yake linaongelea kile ambacho kinaonekana. Huwezi kusema mtu ana utukufu afu hauonekani. Kuna vitu vinaonekana. Kwa maana yake kile kinachoonekana ambacho kinaelezea mtu, utu wake mtu au kile alichonacho. Kwa kile kinachoonekana kinachoelezea utu wa mtu au kile alichonacho. Kwa hiyo tunaweza kuangalia labda mistari mingine pia ambayo inaongelea neno kabod, jinsi ambavyo imekuwa referred, imeelezewa. Kwa mfano kitabu cha Kutoka sura ya 16 mstari wa 7. Kitabu cha Kutoka sura ya 16 mstari wa 7. Kitabu cha Kutoka sura ya 16 mstari ule wa 7. Anasema hivi, 7, 7. Na asubuhi ndipo mtakapoona utukufu wa Bwana, kwa kuwa yeye asikia manunguniko yenu mlionung'unikia Bwana, na sisi tu nani hata mkatunung'unikia. Kwa anasema mtauona utukufu wa Bwana. Maana yake ni nini? Maana yake there is a sight to behold. Kuna kitu ambacho cha kuona ambacho kinauonyesha utukufu. Na hii inaonekana kwenye verse inayofuata mstari wa 10, anasema hivi, mstari wa 10, kwa walikuwa wauone utukufu wa Bwana. Kwa hiyo huwezi kusema kuna utukufu hapo hakuna kitu kinachoonekana au kinachoonyesha utukufu. Mstari wa 10 kitabu cha Kutoka 16 anasema, ilikuwa Haruni aliponena na huo mkutano wote wa wana wa Israeli wakaangalia upande wa bara, na tazama utukufu wa Bwana ukaonekana katika hilo wingu. Utukufu wa Bwana ukaonekana katika hilo wingu. So you see, unaweza ukaona hii lugha hapa. Anasema utukufu wa Bwana ukaonekana katika hilo wingu. Anasema the glory of the Lord appeared in the cloud. Na mstari wa 11 Bwana akasema na Musa akinena. Kwa hiyo Mungu alisema naye kutoka katika, kwa maana yake utukufu wa Bwana ambao ni uzuri wake, beauty, power, Nguvu, splendor, influence, utukufu ule, ushawishi, ulionekana, na katika kuonekana kwake ulionekana kama wingu. Kwa kuonekana kwa wingu kunaweza kuelezewa kama ishara ama wonder, ajabu ama supernatural sight, kwa sababu haikuwa mawingu ya kawaida ya mvua, ilikuwa wingu la kimiujiza. Kuna namna wanaona pale supernatural thing, wanaona pale wingu, kwa wakaelezea wakasema ni utukufu wa Mungu, kwa sababu ilikuwa kama ishara na ajabu, supernatural sight ilikuwa hiyo. Kwa maana yake ni kwamba tunaweza kusema kwamba kuonekana kwa wingu, na ukiangalia katika maandiko of course, kuonekana kwa wingu kulikuwa ni experience ama uzoefu uliokuwa unaendelea, ulikuwa endelevu, consistent experience ambao ulikuwa unaelezewa kama utukufu wa Mungu kwenye Agano la Kale. Agano la Kale, kuonekana kwa wingu au the sight of a cloud ilikuwa inatokea mara kwa mara na ikawa inaelezewa kama utukufu wa Mungu katika maandiko ya Agano la Kale. Kwa mfano kitabu cha Kutoka sura 24 mstari wa 15 tena. Kitabu cha Kutoka sura 24 mstari wa 15, 24 mstari wa 15 anasema hivi. Anasema hivi, Musa akapanda mlimani, lile wingu likaufunika mlima, na huo utukufu wa Bwana ukakaa juu ya mlima wa Sinai. Lile wingu likaufunika siku sita, na siku ya saba akamwita Musa toka katika lile wingu. You see that? Kwa maana yake lile wingu lilokaa ndio utukufu wa Bwana unasema ulionekana. Wanasema wingu likakaa juu ya mlima, kwa sababu na huo utukufu ndio huo utukufu wa Bwana ulidhihirika kama nini? Kama wingu. Kitabu cha Kutoka 40:34, 40:34. Kwa jambo la kwanza usisahau kwamba ili utukufu lazima kuwe na kitu cha kuona. There must be a sight to see. Kitu kinadhihirika, kitu cha kuona. Sio utukufu afu unakuwa siri. Hamna utukufu ambao ni siri, unaonekana. 40, kitabu cha Kutoka 40, mstari wa 34. 40 mstari wa 34 anasema hivi, ndipo lile wingu likaifunika hema kukutania, na huo utukufu wa Bwana ukaijaza maskani. You see, 35 anasema wala Musa hakuweza kuliingia lile hema la kukutania kwa sababu lile wingu lilikaa juu yake, na huo utukufu wa Bwana ukaijaza maskani. You can see that. Well, haya, Mambo ya Nyakati pia 5:14, Mambo ya Nyakati 5:14, Mambo ya Nyakati, Mambo ya Nyakati. Tunaweza kwenda pale Mambo ya Nyakati, Mambo ya Nyakati wa pili, Mambo ya Nyakati wa pili sura ya 5 mstari wa 14 anasema hata makuhani hawakuweza kusimama ili kufanya huduma yao kwa sababu ya lile wingu, kwa kuwa nyumba ya Bwana imejaa utukufu wa Bwana. Kwa maana yake kuonekana kwa wingu consistent kabisa kuliendelea kuongelewa kama utukufu wa Bwana. Yaani iliendelea kuwa endelea, yani ilikuwa ni sentence inayotokea mara kwa mara inaongelewa kama utukufu wa Bwana. Ilikuwa ni supernatural. Kwa wingu maana yake kwao ilikuwa ni udhihirisho ama ushahidi wa kuonekana kwa Bwana au Mungu anakutokea kwa Mungu kila wakati walipoliona. Kwa walikiona wingu wanajua Mungu amekuja kwao, amewatembelea. Wanajua ni presence ya Baba. Kwa the presence of a supernatural cloud, hii uwepo wa ili wingu ambao ni supernatural ilikuwa ni display ya God's glory. Kwa ni udhihirisho wa utukufu wa Mungu ama a demonstration of God's power, udhihirisho pia wa nguvu za Mungu, udhihirisho wa utukufu wake ama udhihirisho wa nguvu zake. Kwa sababu tunasema utukufu unaongelea nguvu za mtu, uweza wake, splendor, beauty na vitu vingine. Kwa neno glory ama utukufu linaporejea au linaporejea inakuwa ni udhihirisho ama udhihirisho of course ama sight ya kuona kitu cha kutazama ambacho kinaelezea au kufunua utu wa mtu ama kinaelezea au kufunua utukufu wa mtu ama kitu. Yani na huo utukufu wenyewe ni nini? Unakuwa ni beauty, uzuri wake, utajiri wake, nguvu ama ushawishi, influence. Kwa similarly pia ile kuonekana udhihirisho wa lile wingu kulidhihirishwa kama nguvu na ukuu wa Mungu katikati ya wana wa Israeli. Nafikiri leo tumeliona katikati ya wana wa Israeli. Kwa na ukiangalia tena mbele tunapoendelea, tumesema kwamba tumezungumza jinsi ambavyo neno hilo glory lilitumika, lilidhihirisha hivyo na ilikuwa kuna kitu cha kuona. So pia ukiendelea mbele zaidi utajifunza kwamba neno glory, kabod ama utukufu wa Mungu sasa ilitumika pia kwa ajili ya miujiza. Ilikuwa ni udhihirisho wa nguvu za Mungu katika miracles. Kitabu cha Hesabu sura ya 14, 21 na 22. Kitabu cha Hesabu sura ya 14, kitabu cha Hesabu sura ya 14 mstari ule wa 21 na 22. Hesabu 14, 21 na 22. 21 na 22. Anasema lakini hakika yangu kama niishivyo tena, kama dunia hii nzima itakavyojawa na utukufu wa Bwana.
Kwa sababu watu hawa wote ambao wameuona utukufu wangu na ishara zangu nilizozitenda huko Misri na huko jangwani, pamoja na haya wamenijaribu mara hizi 10, wala hawakusikiza sauti yangu. Kwa anatumia ile neno akisema pale ishara, anasema wameuona utukufu wangu, anasema kwa sababu watu hawa wote ambao wameuona utukufu wangu, na ile neno ndani la kuelezea, sio la kutenganisha utukufu na ishara. Maana yake utukufu wangu ambao ndio ishara zangu, miujiza, ajabu zake. Kwa maana yake neno lile utukufu, ile neno ishara, miujiza pale kwenye mstari wa 22 ambapo sema my miracles, maana yake miracles inaelezea ule utukufu. Kwa hiyo ni descriptive, ni ile neno na ni descriptive lenye kuelezea. Kwa maana yake utukufu wa Mungu ulionekana kupitia miujiza. Miujiza ilionyesha nguvu ya Mungu, uweza wake na influence yake. Kwa kazi za Mungu ama udhihirisho wa nguvu zake katikati ya wanadamu unaelezewa kama utukufu wa Mungu. Kazi za Mungu ama udhihirisho wa nguvu zake katikati ya wanadamu unaelezewa kama utukufu wa Mungu. Kitabu cha Nyakati wa Kwanza pia 16:24. Kitabu cha Nyakati wa Kwanza 16:24. Nyakati wa Kwanza. Nyakati wa Kwanza, Nyakati wa Kwanza. Oh, let's go there. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 16 mstari ule wa 24. Unaona neno la Mungu pia linakwenda linasema pia wahubirini mataifa habari za utukufu wake na watu wote habari za maajabu yake. Wahubirini mataifa habari za utukufu wake na watu wote habari za maajabu yake. Kwa neno maajabu pale linaelezea utukufu wa Mungu. God is glory, his greatness. Kwa anasema hivyo. Umeona kitu eh? So ukienda tena ukaangalia katika ukaangalia hapo anaposema 24 anaposema kwamba wahubirini mataifa, maana kuhubiri au kuzungumza kuhusu utukufu wake itakuwa ni kuzungumzia kazi zake kubwa ambazo zinatendwa na nguvu zake, ni maajabu yake, ni miujiza yake. Haleluya. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati 5:24, kitabu cha Kumbukumbu la Torati 5:24, Kumbukumbu la Torati wapi Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati 5:24, kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 5 mstari ule wa 24. Anasema mkasema, tazama Bwana Mungu wetu ametuonyesha utukufu wake na ukuu wake, nasi tunasikia sauti yake toka kati ya moto. Umeona leo ya kuwa Mungu husema na wanadamu naye akaishi. So umeona hapo kuna neno utukufu wa Mungu lilitumika pia kuongelea nini? Nguvu zake, uweza wake, mamlaka, nini, ukuu wake, influence yake, kama ambavyo ilikuwa inadhihirika katikati ya watu. Sasa turudi kitabu cha Kutoka sura 33 pale mstari wa 18 ambapo Musa anasema ya kwamba ninakusihi nionyeshe utukufu wako, nakusihi unionyeshe utukufu wako, nakusihi unionyeshe utukufu wako. 33:18 kitabu cha Kutoka akasema nakusihi unionyeshe utukufu wako. So tumeangalia neno la utukufu na kuelewa maana yake. Maana yake hapo unazungumzia katika muktadha huu ni utukufu wa Mungu. Sasa hebu tuende mbele zaidi tuangalie ombi la Musa. Anasema unionyeshe. Ile neno unionyeshe, show me thy glory. Show, ile neno show, nionyeshe, neno la Kiebrania ra ambayo ni R-A-A-H, ambayo linakuwa linamaanisha kutazama, kuobserve or to behold, ama kushuhudia. Kutazama, kuchunguza ama kushuhudia, inategemea na muktadha wa matumizi yake. Na linafundishwa hilo neno, linafundishwa, yani neno hilo linafundishwa kama namna zote mbili, yani kuona kwa macho ya kawaida na kuona supernatural, yani kama vile katika ndoto na maono. Kwa either umeona kwa muono wa kawaida, kwa macho ya kawaida, ama ni supernatural sight, yani umeona supernatural kama katika ndoto ama katika maono. Hebu tuangalie matumizi yake pale katika kitabu cha Mwanzo sura ya 34 mstari wa kwanza. 34 mstari wa kwanza, matumizi ya neno hili Mwanzo 34 mstari wa kwanza, utaona ya kwamba Mwanzo 34 mstari wa kwanza, basi Dina binti Lea ambaye Lea alimzalia Yakobo akatoka kuwaona binti za nchi, akatoka kuwaona binti za nchi, binti za nchi. Neno ra limetumika kuwaona, see. And Dinah the daughter of Leah which she bare unto Jacob went out to see. Kwa ile neno see ni ra limeongelea kuona kwa macho ya kawaida. Na ukienda kwenye Kutoka 3:3 utaona kitu cha tofauti kwenye Kutoka 3:3, Kutoka sura ya 3 mstari wa 3, wakati Musa anapata encounter pale, kitabu cha Kutoka sura ya 3 mstari wa 3 anasema Musa akasema nitageuka sasa niyaone maono haya makubwa. Lile neno niyaone ni ra, R-A-A-H, neno la Kiebrania ra, ambalo ndio hilo limetumika kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 33 kusema nionyeshe utukufu wako. Lakini katika kitabu hiki cha Kutoka tunajua kwamba Musa alikuwa anaona maono, ilikuwa ni vision, ilikuwa ni supernatural sight, haikuwa kuona kwa macho ya kawaida. Kwa Musa, Mungu amemuita kutoka katikati ya kijiti kinachowaka moto, anamuita Musa, Musa, naye anasema niko hapa. Kwa neno ra ama hili neno ambalo limetafsiriwa nionyeshe au ambayo inazungumzia kuona, linazungumzwa kama supernatural sight kama tulivyoangalia katika misali kwenye hiyo experience ya Musa ya kijiti kuwaka moto, lakini pia linazungumza kama kawaida. Kwa hiyo inaweza kuwa maono ama ukawa unaona kawaida. Kwa hiyo both natural and or physical sight and supernatural sight. Kwa neno utukufu kama tulivyosema, tulivyojifunza hapo awali, tumesema linakuwa linaongelea utajiri wa mtu, ushawishi wake, nguvu, uweza, umeona, na kinaweza ikaonekana kama udhihirisho wa hivyo vitu, unadhihirisha hivyo vitu. Kwa swali la msingi la kwanza kuliaddress ni kwamba je, Musa alikuwa ame experience nguvu za Mungu, ukuu wake hapo kabla ya hili ombi? Sasa Musa anasema nionyeshe utukufu wako. Kama utukufu unamaanisha show ama demonstration, kuonyesha nguvu, uweza, influence, utajiri. Je, Musa anaposema nionyeshe utukufu wako, ni kwamba haja experience udhihirisho wa nguvu za Mungu na ukuu wake hapo kabla? Hili ni swala la msingi sana. Sasa tukiangalia kimsingi kihistoria, kumbuka tunasoma kitabu cha Kutoka sura ya 33 mstari wa 18, ndipo Musa anasema nionyeshe utukufu wako. Hata tukiangalia historia ya Musa kabla ya hapo, anaongoza wana wa Israeli kutoka katika nchi ya Egypt, aliwalisha na mkate toka mbinguni. Angalia kitabu cha Kutoka 16:4 mpaka 5. Kitabu cha Kutoka sura ya 16:4 mpaka 5. Kitabu cha Kutoka sura ya 16 mstari wa 4 mpaka 5, 16 4 mpaka 5, 4 mpaka 5. Ambapo anasema ndipo Bwana akamwambia Musa, tazama mimi nitawanyeshea ninyi mvua ya mkate kutoka mbinguni, na hao watu wakatoka nje na kuokota kila siku sehemu ya siku, ili nipate kuwajaribu kwamba watakwenda katika sheria yangu ama sivyo. So ukiangalia mstari wa 5 anasema kwamba kisha itakuwa siku ya sita ya kwamba watayaandaa hayo watakayotoa ndani na yote na ndani watakayoleta ndani, nayo yatakuwa ni mara mbili kuliko watakayotoa watakaookota waokotayo kila siku. So unaweza ukaona kwamba huu ulikuwa ni muujiza mkubwa, kulisha watu zaidi ya milioni 2, kuwalisha mkate kila siku, na akaprovide kimuujiza. Hii mkate ulikuwa unaitwa mana. Hii ilikuwa ni demonstration ya uweza wa kiungu, ilikuwa ni demonstration ya utukufu wa Mungu, kuwalisha watu mana kila siku, chakula safi, na wanaenjoy kila siku, hawapungukiwi, wanachukua tu, hawalimi, lakini walikula mana miaka 40. This was a show of glory. Huu ulikuwa ni udhihirisho wa utukufu wa Mungu. Kwa hiyo unaweza ukaona kabisa kwamba Musa alishuhudia utukufu wa Mungu katika mtindo, katika habari ya ishara na miujiza. Alafu ukiangalia tena Kutoka 16:31, kitabu cha Kutoka hiki hiki sura ya 16 mstari wa 31, 31, 31, 31. 31. Anasema na nyumba ya Israeli wakakiita jina lake mana, nacho kilikuwa mfano wa chembe za mtama nyeupe, na tamu yake ilikuwa kama tamu ya maandazi membamba yaliyoandaliwa kwa asali. You see? So walikuwa wanakula kitu hiki supernatural. Walilishwa chakula hiki miaka 40. Ukiangalia kwenye mstari wa 32 anasema ya kwamba Musa akasema, hili neno la Bwana aliamuru, pishi moja kitu hicho na kuweka kwa ajili ya vizazi vyenu, ili kwamba wao wapate kukiona kile chakula nilichowalisha ninyi barani hapo nilipowaleta kutoka nchi ya Misri. Miaka 40. You can see. Kitabu cha Kutoka sura ya 16 mstari ule wa 35 anazungumza hapo. 35 anasema kwamba na wana wa Israeli walikula mana muda wa miaka 40. You can see that. So this was miraculous. Hii ilikuwa ni muujiza, ilikuwa ni udhihirisho, ulikuwa ni udhihirisho wa utukufu wa Mungu, nguvu zake, ukuu wake, uweza wake, etc. Kwa ukiangalia mbele zaidi walipokuwa wanasafiri katika jangwa, utaona kulikuwa na nguzo ya wingu na nguzo ya moto vilivyokuwa vinatembea navyo. Angalia kitabu cha Kutoka sura ya 13 mstari wa 21 na 22. Kitabu cha Kutoka sura ya 13 21 na 22. Kutoka sura ya 13 mstari wa 21 na mstari wa 22. Mstari wa 21 Na mstari wa 22, Bwana naye akawatangulia mchana ndani ya wingu mfano wa nguzo ili waongoze njia, na usiku ndani ya moto mfano wa nguzo ili kuwapa nuru wapate kusafiri mchana na usiku. You can see this. It was miraculous. Watu wanaongozwa na nguzo ya moto usiku na nguzo ya wingu mchana. Miraculously, wasipotee, wanaongozwa. Kwa unaweza ukaona pia Nehemia pamoja na mwandishi wa Zaburi na wanazungumza juu ya habari ya miujiza ambayo Musa na wana wa Israeli waliiona. Angalia kitabu cha Nehemia sura ya 9 mstari wa 12. Nehemia sura ya 9 mstari wa 12. Kitabu cha Nehemia sura ya 9 mstari wa nini? Wa 12. Nehemia sura ya 9 oh, sorry. Kitabu cha Nehemia sura ya 9 mstari ule wa 12. Kwa ni muhimu sana kuona kwamba Musa aliexperience vipi kabla ya kusema naomba unionyeshe utukufu wako. Mstari wa 12 Nehemia anasema hivi, 12, zaidi ya hayo ukawaongoza kwa nguzo ya wingu mchana na kwa nguzo ya moto usiku, ili kuwapa mwanga katika njia iliyowapasa kuiendea. 9:19 pia Nehemia anasema mstari wa 19, wa 19, kitabu cha Nehemia sura ya 9 anasema hata hivyo wewe kwa wingi wa rehema zako ukuacha jangwani, nguzo ya wingu haikuwaondokea wakati wa mchana, ili kuwaongoza njiani, ili kuwaongoza njiani, wala nguzo ya moto ikaondoka wakati wa usiku, ili kuwapa mwanga wa kuonyesha njia watakayoiendea. Kwa ananukuu kule kutoka katika vitabu vya Musa hii story ya miujiza. Zaburi ya 78 mstari wa 14, Zaburi ya 78 mstari wa 14. Kitabu cha Zaburi ya 78 mstari wa 14. 78 mstari ule wa 14. Anasema akawaongoza kwa wingu mchana na usiku kucha kwa nuru ya moto. You can see this. Kwa this was supernatural. Ilikuwa ni miujiza. Kuona nguzo ya wingu mchana na nguzo ya moto usiku ilikuwa ni demonstration, ilikuwa ni udhihirisho wa nguvu za Mungu na ukuu wake. Maana yake wali experience, walipata uzoefu wa utukufu wa Mungu, uzoefu wa utukufu wa Mungu. Kwa kama ambavyo tumeeleza hapo kabla kwamba waliona kutokea kwa wingu, supernatural occurrence of course, waliona kwa kutokea huo hilo tokelezeo la kimuujiza na udhihirisho wa nguvu za Mungu, na ikaitwa utukufu wa nani? Wa Mungu. Kwa Moses alikuwa amekwisha kuona utukufu wa Mungu kama katika msingi wa kuhusiana na miujiza, ishara na maajabu. Alikuwa ameona utukufu wa Mungu ilivyokuwa inaongelea habari ya nguvu zake. Alikuwa ameona mambo yote haya makuu na utukufu huo mwingi sana wa Mungu, lakini bado anasema nionyeshe, anaomba, anamwambia Bwana nionyeshe utukufu wako, nionyeshe utukufu wako. Kwa hiyo ina maana gani? Hii itakuwa na maana kwamba utukufu wa Mungu aliyokuwa anaomba auone hauwezi kuwa habari ya miujiza, haiwezi kuwa ishara, haiwezi kuwa maajabu ambayo amekwisha kuona. Huwezi ukawa unasema nionyeshe utukufu wa vitu ambavyo umekuwa unaviona na imekuwa sehemu ya maisha yako. Moses, hakuna mtu alifanya miujiza kama Musa. Hakuna kwenye Biblia hii, hayupo na hajakuwepo na inawezekana hata kuwepo kabla baada yake. Yesu mwenyewe alipokuwa duniani ni mwana wa Mungu, ni Mungu, alikuwa anaweza kufanya, lakini hakufanya miujiza kama Musa. Musa alifanya miujiza. Watu walikuwa wanaishi nguo hazichakai wala viatu haviwabani na wanakuwa, yani maana yake viatu vinakuwa nao nguo, yani ni watu walikaa jangwani miraculously, waliishi maisha kimiujiza. Kwa utukufu unaohusiana na miujiza, ishara na maajabu, nguvu na udhihirisho wa uwezo wa kiungu, Musa alikuwa ameona. Lakini tumeona kwamba jambo la pili kwamba tumeelezea neno hili raha la Kiebrania ambalo aliposema nionyeshe, neno la kuona, nionyeshe. Tumesema kwamba linatumika kuelezea kwa vyote mara mbili, kwamba linatumika, inaweza ikawa kuona physically kawaida, physical sight, kwa macho ya kawaida, au ikawa kuona supernaturally, yani kwa macho, kwa either kwa maono ama kwa ndoto, yani umeona kwa macho ya rohoni. Sasa je, Musa alikuwa anataka kuona maono au alikuwa anataka kuona his physical appearance? Kwa sababu alikuwa anaomba, je, aone maono ya Mungu, amuone sasa, show me your glory, nionyeshe utukufu wako. Je, huo utukufu anataka kuona maono ya Mungu, amuone Mungu katika maono au amuone Mungu physically? Unaona, ukiangalia hivyo kabla ya Musa kufanya ombi hili, Mungu alikuwa ana interact na Musa kupitia maono kama inavyoonekana kwenye kitabu cha Kutoka 3 ambapo tumetafsiri, ambapo aliona kile kijiti kikiwaka moto lakini hakiungui. Lakini pia kuna maeneo mengine ambapo Musa aliinteract na Mungu Kutoka 5:22 mpaka 23, kitabu cha Kutoka sura ya 5 mstari wa 22 hadi 23, kitabu cha Kutoka sura ya 5 mstari wa 22.
Kutoka sura ya 5 mstari wa 22 hadi wa 23. Asa Musa akarudi kwa Bwana akasema, Bwana, mbona umewatenda mabaya watu hawa? Kwani kunituma mimi? Mstari wa 23. Kwa maana tangu nilipokwenda kwa Farao kusema naye kwa jina lako, amewatenda mabaya watu hawa, wala hukuwaokoa watu wako hata kidogo. Kwa Musa amerudi kwa Bwana, maana alikuwa anakutana na Bwana, anazungumza naye, alikuwa ana interact na Bwana. Kutoka 6:1, Kutoka 6:1 sasa Bwana akamwambia Musa, sasa utaona nitakavyomtenda Farao, maana kwa mkono hodari atawapa ruhusa kwenda zao, na kwa mkono hodari atawafukuza katika nchi yake. You see, Mungu anaongea na Musa. Kwa Mungu alikuwa anamtokea Musa kwa maono na sio katika physical appearance kumuona kabisa mtu huyu hapa au umbo hili hapa la Mungu. Kitabu cha Kutoka 19:9, kitabu cha Kutoka 19:9, kitabu cha Kutoka 19:9 anasema Bwana akamwambia Musa, tazama mimi naja kwako katika wingu zito, ili watu hawa wasikie nitakaposema nawe, nao wapate kukuamini wewe, nawe hata milele. Kwa alikuwa anataka kusema naye, akaja katika wingu. Kwa Mungu alimtokea Musa, of course na Israeli katika wingu zito, ilikuwa ni supernatural sight. Kitabu cha Kutoka pia 20 mstari wa 21, mstari wa 21, kitabu cha Kutoka 20:21 anasema hivi, basi hao watu wakasimama mbali, naye Musa akaribia lile giza kuu Mungu alipokuwapo. You see, God appeared in thick darkness. Ilikuwa katika giza kuu. Kitabu cha Kutoka sura 24 mstari wa 15 hadi wa 18 pia utaona Musa amekwenda mlimani na kulikuwa na wingu limefunika mlima mzima na utukufu wa Mungu alikaa juu ya mlima. Alafu asema kwamba kukawa na mstari wa 17, ukiangalia of course mstari wa 24, sura 24 mstari wa 17 pale unapoendelea mbele 24:17, 17 anasema na kuonekana kwake ule utukufu wa Bwana kulikuwa kama moto uteketezao juu ya mlima machoni pa wana wa Israeli. 18 anasema Musa akaingia ndani ya ile wingu akapanda mlimani, Musa akawa humo katika ule mlima siku 40 mchana usiku. Kwa hiyo Musa anaeleza wazi hapa kwamba ile wingu, moto na lile giza havikuwa representation ya Mungu. We are not the representations of God. Kwa alikuwa na ilikuwa ni supernatural sight. 4:12 ukiangalia kwa mfano katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati sura ya 4 mstari wa 12 anasema 12 anasema Bwana akasema nanyi kutoka kati ya moto mkasikia sauti ya maneno, lakini hamkuona umbo lolote, sauti tu. Kwa hiyo hakuona umbo lolote bali sauti tu. But you saw no similitude, only ye heard a voice. Kwa hiyo walisikia sauti lakini hawakumuona yeye. Kwa na Bwana mwenyewe na Musa mwenyewe hakumuona Mungu katika fomu yoyote, katika umbo lolote. Mungu hakuonekana kwa Musa katika umbo la mtu au la umbo lolote. Kulikuwa na wingu, kulikuwa na moto, kulikuwa na wingu zito ama giza nene. Vivyote vilikuwa hazikuwa kwamba ni fomu mbalimbali tofauti za Mungu, hapana. Kwa anaambia pia kwamba wasifanye sanamu ya kitu chochote kile kumwakilisha Mungu, kwa sababu hawakuwahi kumuona Mungu. Ukiona hiyo commandment katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 4:15 kuendelea pale mbele. Kwa hiyo Musa alikuwa na vision mbalimbali kuhusiana na za Mungu. Alikuwa na maono ya Mungu, alikuwa na supernatural encounter, alikutana na Mungu supernaturally, lakini anaomba auone utukufu wake. Kwa hiyo inaonyesha kwamba maombi ya Musa hayakuwa ni miujiza, hayakuwa ni ishara, hayakuwa ni maajabu kama ambavyo tunaona kwamba hizi zilikuwa ni mambo ya kawaida kwake kutokea hapo au kabla ya hapo, na wala pia hakuwa anaomba aone maono, kwa sababu amekuwa anaona maono, amekuwa akisema na Mungu, amekuwa akisikia sauti yake pia. Kwa hiyo chochote kile ambacho Musa alimuomba Mungu, chochote kile ambacho Musa alimwomba Mungu hakiwezi kuwa katika uzoefu aliopata au vile alivyoviona au kile alichokiona mpaka point hiyo aliposema ninaomba unionyeshe utukufu wako. So it means alikuwa anaomba jambo ambalo yeye hajakutana nalo au haja experience. Kwa hiyo ina maana gani? Ina maana ya kwamba utukufu wa Mungu ambao Musa aliuomba katika this particular point, katika point hii muhimu, sio ule unaonekana katika miujiza, ishara na maajabu, maono wala bala supernatural encounters. Hapana. Kwa hiyo inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba neno Utukufu wa Mungu halikufundishwa pekee kwa ajili ya ishara, miujiza na maajabu. Lina matumizi mengine tofauti na ambavyo tumeona, lina matumizi mengine tofauti na ambavyo tumeona katika maandiko yalivyotumika katika mistari ambayo tumeangalia. Kwa hiyo ina matumizi mengine na inakuwa na ushahidi katika ombi la Musa, kwa sababu huwezi kuomba kitu ambacho tayari unacho. Kwa hiyo study yetu inakuwa inakomaa zaidi, tunakwenda kuangalia okay, sasa tunataka kuelewa kwamba Musa alikuwa anaomba aone nini na ambacho akakielezea kama utukufu wa Mungu. Musa alikuwa anaomba aone nini ambacho akaenda mbele akakielezea kama utukufu wa Mungu. What did Moses refer to by asking to see God's glory that he had not seen prior to this request? Musa alikuwa anaongelea nini aliposema Mungu nionyeshe utukufu wako, ambacho alikuwa hajakiona kabla ya ili ombi? Haleluya. Hebu tuweze kuangalia response ya Musa ni muhimu sana katika mstari wa 19. Response ya Mungu kwa Musa, yani mwitikio wa Mungu. Mungu anamjibu nini Musa katika mstari ule wa 19 wa Kutoka 33? Anamjibu nini kwa ombi lake? 19 33 19, Kutoka 33:19 akasema, nitapitisha wema wangu wote mbele yako, nami nitalitangaza jina la Bwana mbele yako, nami nitamfadhili yeye nitakayemfadhili, nitamrehemu yeye nitakaye mrehemu. Lile neno nitapitisha wema, nitapitisha wema wangu mbele zako ni neno goodness, I will make all my goodness. Neno goodness katika KJV, lakini pia katika Kiebrania ni neno tob, T-O-W-B, lina maana ya vitu vizuri au kile ambacho ni chema, what is good or virtuous, kile ambacho ni chema, vitu vizuri, au kile ambacho ni chema ama ambacho kina sifa njema, virtuous. Kwa hiyo linatumika hilo neno linaweza kutumika kuongelea watu, lakini pia linaweza kutumika kuongelea vitu. Unaweza kuangalia katika kitabu cha Mwanzo sura ya 45 mstari wa 17, Farao alikuwa anazungumza na Yusufu. 45:17, kitabu cha Mwanzo 45:17, utaona neno taubu ambao amesema wema, nitapitisha wema wangu wote. 45:17, hilo neno limetumika kitabu cha Mwanzo 45 mstari wa 17. Mwanzo 45 mstari wa 17. Tuko pamoja? Mwanzo 45 mstari wa 17 anasema kwamba Farao akamwambia Yusufu, waambie ndugu zako, fanyeni hivi, wachukuzeni mizigo wanyama wenu, muondoke mwende nchi ya Kanaani. Mstari wa 18, kisha mkamtwae baba yenu na watu wa nyumbani mwenu, mkanijie, nami nitawapa mema ya nchi ya Misri. Nitawapa mema ya nchi ya Misri. I'll give you the good of the land of Egypt. Na anasema kwamba nanyi mtakula unono wa nchi. Kwa anazungumzia mema, vitu. Farao anaongelea good, mema ya vitu vya nchi, uzuri wa nchi ya Misri, ambao maana yake anamaanisha vitu vizuri katika nchi ya Misri watavifaidi. Ukumbuke kulikuwa na njaa katika Israel. Kwa maana yake kitu chema cha nchi ya Misri ilikuwa nini? Chakula cha kutosha. Pia ina include chakula cha kutosha, inahusisha pia chakula cha kutosha. Kwa nimetuweka hivyo. Lakini katika kitabu pia cha Kumbukumbu la Torati sura ya 6, Kumbukumbu la Torati sura ya 6 mstari wa 10 na 11. Kumbukumbu la Torati, where are you? Kumbukumbu la Torati sura ya 6 mstari wa 10 na 11 anasema 10 na 11, 10 na 11. Tena itakuwa atakapokwisha Bwana Mungu wako kuleta katika nchi aliyowapia babu zako Ibrahimu na Isaka na Yakobo, ya kuwa atakupa miji mikubwa mizuri, miji mikubwa mizuri usiyoijenga wewe, na nyumba zimejaa vitu vyema vyote usizojaza wewe, na visima vimefukuliwa usivyofukua wewe, mashamba mizabibu na mizeituni usiyoipanda wewe, nawe utakula na kushiba. Anazungumzia good, anasema good house, good things which filleth not. Good things. Anazungumzia godly cities, good cities, of course good cities, good things, vitu vizuri, miji mizuri. Umeona vitu vizuri. Kwa neno hapa lilizungumzia vitu katika nchi. Zaburi ya 31 mstari wa 19, 20 na 21. Zaburi ya 10 na 31, Zaburi, kitabu cha Zaburi ya 31 mstari wa 19, 20 na 21. 31 19 hadi 21 nasema, jinsi zilivyo nyingi fadhili zako ulizowawekea wakuchao, ulizowatendea wakukimbiliao mbele za wanadamu. Hizo fadhili, neno thy goodness, Waswahili wamelifasiri kama fadhili, na kule kwenye Kutoka limefasiriwa kama wema. You see, alafu kenda mstari wa 20.
Mstari wa 20, uwasitiri, anasema na fitina za watu katika sitara ya kuwapo kwako, utawaficha katika hema na mashindano ya ndimi. 21, Bwana ahimidiwe kwa maana amenitendea fadhili za ajabu katika mji wenye boma. Fadhili za ajabu katika mji wa boma. Kwa Daudi anaongelea wema na uzuri na fadhili za Bwana, anazungumzia ndio vitu, anazungumza kama vitu vizuri kuhusiana na Bwana. Kwa maana yake anakwenda mbele, anazungumzia hivyo vitu vizuri, anasema kuwaficha mahali, kuwahifadhi. Ukiangalia pale, utawasitiri na fitina za watu katika sitara kuwapo kwako, utawaficha katika hema na mashindano ya ndimi. Ndio anaelezea hivi kama vitu vizuri vya Bwana, atawaficha. Kwa maana yake ina maana gani? Unapotumika neno taubu au neno taubu hilo la Kiebrania TOWB ambalo limesema pale kwenye kitabu cha Kutoka 33:19, amesema wema wangu utapitisha wema wangu. Maana anazungumzia juu ya vitendo ama shughuli za mtu kama kiasi kwamba hivyo vitendo vinaonekana kama katika mifano hapo juu vinaonekana vitendo kama hivyo, kama kuwaficha, kuwahifadhi, kuwahifadhi, kuwaficha, umeona, kuwaficha, kuwahifadhi katika mahali pazuri, umeona, katika hema yake, yani mfano wa vitu kama hivyo. Kwa maana yake nini? Maana yake ni kwamba neno hilo halitumiki kuongelea tu vitu au nini, linaweza kutumika pia kuongelea shughuli za mtu, kiasi kwamba matendo au vitendo vyake vinaonekana kama hivyo vitendo vya Bwana, kwamba anawaficha katika hema yake, anawaficha mbali na fitina. Yeremia 31:11, tunaweza kuangalia pale Yeremia 31:11, kitabu cha Yeremia, kitabu cha Yeremia, nabii Yeremia, kitabu cha nabii Yeremia, Yeremia sura ya 31 mstari wa 11 na ule mstari wa 12. Yeremia 31 mstari wa 11 na ule mstari wa 12. 31 mstari wa 11 na ule wa 12. 11 anasema, kwa maana Bwana amemweka huru Yakobo, amemkomboa mkononi mwake aliyekuwa hodari kuliko yeye. Na watakuja na kuimba katika mlima Sayuni, watakimbilia wema wa Bwana, nafaka na divai na mafuta na wachanga wa kondoo na wa ng'ombe, na roho zao zitakuwa kama bustani iliyo maji, wala hawatahuzunika tena kabisa. Kwa vitu vizuri vya Bwana vimeongelewa hapo kama ukombozi wa Yakobo. Ukombozi wa nini? Wa Yakobo. Kwa tukirudi pale katika Kutoka 33:19, Kutoka 33:19, kitabu cha Kutoka 33:19, 33:19 anasema, akasema nitapitisha wema wangu wote mbele yako, nami nitalitangaza jina la Bwana mbele yako, nami nitamfadhili yeye nitakayemfadhili, nitamrehemu yeye nitakayemrehemu. Maana yake ni nini? Ni vitu gani anavizungumza? Amekuja kuzungumza mbele hapa akisema kwamba nitamfadhili yeye nitakayemfadhili, I'll be gracious to whom I'll be gracious. Alafu anasema nitamuonyesha, nitamrehemu yeye nitakayemrehemu, I will show mercy on whom I will show mercy. Kwa maana yake Mungu anaongelea grace and mercy. Kwa wema wa Bwana katika muktadha. Sasa tunasema kwamba neno wema hilo neno tobu linatumika katika, linaongelea vitu mbalimbali. Inawezekana kama vitu ni vitendo vya mtu au ikawa vitu. Kwa kimsingi lazima lieleweke kwamba linaeleweka, linaongelewa katika muktadha wake, uelewe katika muktadha huo linamaanisha nini. Kwa sababu inaweza kanaongelea vitu katika nchi kama tulivyoona Farao anazungumza, ametumia hilo neno kuongelea vyakula, chakula, mambo mazuri mazuri katika nchi ya Misri. Lakini tumeona hilo neno pia linatumika kwa habari ya fadhili za Bwana, kwa hifadhi watu wake mbali na fitina, lakini pia linatumika kuongelea ukombozi. Kwa sasa katika muktadha huu wa kitabu cha Kutoka 33 mstari wa 19, hilo neno wema limeelezewa mbele na maneno gani? Nitamfadhili yeye nitakayemfadhili, nitamrehemu yeye nitakayemrehemu. Na ile neno fadhili ni neno graciousness, ni gracious. Na ile neno nini rehemu, neno mercy. Kwa Mungu anaongelea kwa habari ya grace and mercy, neema na rehema, neema na rehema. Of course neno grace au hilo ambalo limetafsiriwa pale fadhili, nitamfadhili, nitamfadhili katika kitabu cha Kutoka 33:19 ni neno chen katika Kiebrania, CHEN, na neno chen lina imply favor, unakuwa umependelewa, ni upendeleo. Linatumika, linafundishwa pia kwa ajili ya mtu aliyekuwa anadaiwa alafu lile deni likawa cancelled, likawa limeondolewa, limekuwa cancelled, au anaambiwa asilipe. Kwa ni kinyume cha mshahara, maana yake ambao mshahara of course unajua ni malipo ya kazi ambayo umefanya. Kwa ni kama neno tunalotumia tunasema neema. Neema ni kitu ambacho mtu amepewa hakustahili, bure. Kwa ndio hilo neno chen, ndio hilo neno anasema nitamfadhili. Kwa ni neema ya Mungu. Kwa maana yake vitu vizuri, wema wa Mungu ambao umezungumzwa hapo, goodness.
Wa Mungu ambao atamuonyesha Musa ni nini? Ni neema na rehema zake. Na Paulo pia katika nyaraka, waraka wake anarekodi, anarudia, ananukuu maneno haya Musa katika kufundisha ahadi ya Mungu kuhusiana na Kristo. Uone kwamba kitabu Paulo anatumia maneno hayo akifundisha kutoka Musa, anafundisha ahadi ya Mungu kuhusiana na Kristo. Warumi sura ya 9 mstari wa 7 hadi 13. Kitabu cha Warumi sura ya 9. Kitabu cha Warumi sura ya 9. Let's go there quickly. Kitabu cha Warumi sura ya 9. Warumi sura ya 9 mstari wa 7 hadi wa 13. Mstari wa 7 hadi wa 13. Anasema hivi: kama ilivyoandikwa, nimempenda Yakobo bali Esau nimemchukia. Kama ilivyoandikwa, nimempenda Yakobo bali Esau nimemchukia. Alafu endelea mbele. Of course ni mstari ambayo inahitaji kuelezewa. Sio nafikiria kwamba Mungu anachukia watu. Tuko 9:7. Anasema okay, 9 nasoma 7. Naomba tuanzie 9:7, sorry, 9:7. Wala hawai wote wana kwa kuwa ni wazao wa Ibrahimu, bali katika Isaka wazao wako wataitwa. Yaani si watoto wa mwili walio watoto wa Mungu, bali watoto wa ile ahadi wanahesabiwa kuwa wazao. Kwa maana neno la ahadi ni hili, panapo wakati huu ahadi, nitakuja na Sara atakuwa na mwana. Wala si hivyo tu, lakini Rebeka naye akisha kuchukua mimba kwa mume mmoja, naye ni Isaka baba yetu. Kwa maana kabla hajazaliwa wale watoto, wala hajatenda neno jema wala baya, ili isimame kusudi la Mungu la kuchagua, si kwa sababu ya matendo, bali kwa sababu ya nia yake aitaye. Aliambiwa hivi, mkubwa atamtumikia mdogo, kama ilivyoandikwa, nimempenda Yakobo bali Esau nimemchukia. 14. Tuseme nini basi? Kuna udhalimu kwa Mungu? Hasha. Maana amwambia Musa, nitamrehemu yeye nimrehemuye, nitamhurumia yeye nimhurumiaye. Anarekodi kutokea hapo. Anarekodi kutokea hapo. Umeona eh? Anarekodi kutokea hapo. Ukiendelea pale mstari ule anasema kwamba tuseme nini? Anasema kwamba basi kama ni hivyo, si katika uwezo wa yule atakaye wala kwa yule apigaye mbio, bali kwa yule alemuye, yaani Mungu. Kwa maana maandiko yasema juu ya Farao ya kwamba nilikusimamisha kwa kusudi. Anaendelea hapo mbele mstari huo. So unaweza kuona kwamba ahadi ya Mungu kwa Ibrahimu, ahadi ya Mungu kwa Ibrahimu ilikuwa inahusiana na uzao, a seed, mzao wake ambaye ni Kristo, sio wazao wengi, mzao yani Kristo, mtu ambaye atakuwa ni mwana wa Mungu, yani kwamba mtu atakuwa mwana wa Mungu kupitia Kristo, kwa sababu ndio uzao uliozungumzwa. Christ, because the seed spoken of was Christ. Kwa Mungu anamwambia Ibrahimu kuhusiana na nini? Na uzao wake ambao tumesema ulikuwa ni Kristo. Angalia kitabu cha Galatia sura ya 3 mstari 16. Ahadi ya Mungu kwa Ibrahimu haikuwa wazao, haikuwa kwa wazao, ilikuwa kwa Kristo. 3:16. 3:16, sio kupata watoto wengi wa mwili. 3:16. Ndio maana anasema kwamba sio wa jinsi ya mwili, watoto wa mwili ndio wanakuwa watoto wa ahadi au watoto wa Ibrahimu. Wagalatia sura ya 3 mstari 16, kitabu cha Galatia, kitabu cha Galatia, Wagalatia sura ya 3, Wagalatia sura ya 3 mstari ule wa 16. 3:16. Basi ahadi zilinenwa kwa Ibrahimu na kwa mzao wake, hasemi kwa wazao kana kwamba ni wengi, bali kana kwamba ni mmoja, kwa mzao wako yaani Kristo. Kwa mzao wako yaani Kristo. So you can see there. Kwa maana yake ni kwamba neema ya Mungu na rehema itakuwa ina maana gani? Itakuwa ina imply nini? Kwamba mtu atakuwa mtoto wa Mungu sio kwa jitihada zake, bali kwa ahadi ya Mungu. Neema na rehema za Mungu ambazo Mungu amemwambia Musa pale ni kwamba mtu atakuwa mtoto wa Mungu si kwa jitihada zake, bali kwa ahadi ya Mungu. Ndicho ambacho Paulo amekifundisha kwenye Warumi sura ya 9 kuanzia ule mstari wa 7 hadi ule wa 10 na ngapi, akisema kwamba sio kwa jitihada, ili kusudi la Mungu la kuchagua liweze kutimia, si kwa jitihada, kwamba yeye ndo anarehemu, yeye ndo anamhurumia mtu. Kwa maana yake ni rehema zake, sio jitihada za mtu. Kwa maana yake hii itakuwa ni kazi ya Mungu na sio jitihada za mwanadamu. Kwa maana yake katika mwitikio wa Musa kwa ombi la Mungu, kwa ombi lake kwamba Mungu amuonyeshe utukufu wake, Mungu anazungumza kuhusu yeye mwenyewe, anazungumza kuhusu neema na rehema zake zinazoonekana katika ahadi yake ya Kristo Yesu. Maana kwamba atamuonyesha Musa neema na rehema zake. Atamuonyesha hayo mambo kuhusiana na Kristo. Atamuonyesha Musa neema na rehema zake, atamuonyesha hayo mambo kuhusiana na Kristo. Si kama tuko pamoja. Mstari wa 20 anaendelea pale kitabu cha Kutoka sura ya 33 mstari wa 20. 33 mstari wa 20. Sasa kisha akasema, huwezi kuniona uso wangu, maana mwanadamu hata niona akaishi. Ile neno face, uso, ni neno panim katika Kiebrania ambalo Maanisha appearance ama presence, uwepo ama jinsi mtu anaonekana ama uwepo. Hebu tuangalie matumizi yake. Matumizi yake kitabu cha Mwanzo sura ya 16 mstari wa 12, kitabu cha Mwanzo sura ya 16 mstari wa 12, Mwanzo 16, Mwanzo 16:12, Mwanzo 16:12, Mwanzo 16:12. Anasema naye atakuwa kama punda mwitu kati ya watu, mkono wake utakuwa juu ya watu wote, na mkono wa watu wote utakuwa juu yake, naye atakaa mbele yao ndugu zake wote. Ile neno mbele yao, in the presence, mbele yao, neno hilo hilo panim. Ukienda pale katika tukirudi pale kwenye Kutoka, anasema ya kwamba tumesema ya kwamba Mungu alikuwa anazungumza kuhusiana na yeye mwenyewe, kuhusiana na ahadi yake katika Kristo Yesu. Kwa anamwambia Musa, hutaniona uso wangu. Maana yake nini? Hutaona uwepo wangu, presence yangu au appearance yangu. Hutaona uwepo wangu, hutaona uwepo, thou canst see my presence or appearance. Kumbuka Musa amekuwa anamuona Mungu katika maono, amekuwa anaona udhihirisho wa nguvu zake, lakini anahitaji zaidi. Kwa maana yake request ya Musa ilikuwa ni kwa ajili ya kumuona Mungu physically. Kwa Musa, Mungu anamwambia hutaniona uso wangu, maana hataona uwepo wake, hataona appearance yake jinsi anavyoonekana. Kwa Musa alikuwa anaomba nini? Alikuwa anataka zaidi amuone Mungu physically, amuone Mungu katika mtu, yani amuone Mungu katika umbo, amuone Mungu physical appearance, amuone Mungu. Kwa sababu alikuwa ameona katika maono, amekuwa na utukufu mwingine wa namna mbali wa miracles, miujiza, ishara, maajabu. Sasa anakwenda basi nionyeshe utukufu wako, na Mungu anamjibu kwamba hutaniona uso wangu. Manake jibu la kutokumwona uso wake ndio jibu linaongelea, manake anaongelea utukufu wake. Kwa anamjibu anasema atamuonyesha wema wake na fadhili zake, neema zake na rehema zake, ambayo tumesema kwamba zinazungumza kwa habari ya ahadi ya Mungu katika Kristo Yesu. Kwa sababu ni katika Kristo Yesu mtu atapata rehema za Mungu, atapata neema za Mungu, atakuwa mtoto wa Mungu, si kwa jitihada zake, bali kwa neema. Ndio ile mmeokolewa kwa neema, si kwa mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, si kwa matendo yenu. Anasema kwamba ambayo haikutokana na nafsi zenu wala si kwa matendo yenu, mtu asije akajisifu. Kwa Musa anataka kumuona Mungu physical appearance. Na lile neno raha, kuona, show, katika mstari wa 18 tumesema kwamba linazungumza, inaweza kuwa kuona supernatural ama kuona kawaida ama kuona kiroho, supernatural. Lakini Musa anataka kuona physical appearance of God and not visions. Tunasema kwenye maono amemuona. Kwa Musa anataka kumuona Mungu physically, amuone Mungu live. Anataka kumuona Mungu na macho yake ya damu na nyama. Lakini Mungu anasema hauwezi kuniona. Je, hii ilikuwa ni mwisho? Je, hii ilikuwa ni mwisho? Sasa Mungu anasema huwezi kuniona uso wangu, huwezi kuona uwepo wangu, huwezi kuona appearance yangu, huwezi kuona ninavyoonekana. Musa anamuuliza hivyo. Je, hili ombi lilikuwa limefikia hapo Mungu alijibu? Alafu anakwenda pale. Kuna neno pale anasema for, kuna ile neno anaendelea pale kwenye 21. Bwana akasema tazama, kisha sema huwezi kuniona uso wangu maana mwanadamu hataniona akaishi. For man, umeona? For there shall no man see me and live. Of course inatokana na neno ile neno for ni ki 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 k I la Kiebrania, ambalo of course ni conjunction ambayo inaweza kuwa na maana ya kusema when or then. Yaani kama you cannot see my ukirudi pale kwenye ile 20 na 20, maana mwanadamu hata niona. Sasa maana lile neno maana, huwezi kuniona uso wangu, maana ile neno maana ile ndio linatakiwa likae sawa. When or then. Ni muhimu sana, ni muhimu sana kwa sababu lile neno pale liko katika habari ya kuongelea muda na sio kusema kwa sababu mtu akiniona anakufa. Liko kuongelea time. When or then. So manake Mungu anaongelea juu ya muda ambao ataonekana. Alikuwa anamwambia Musa juu ya muda, manake kwa maneno mengine I'll be seen but not at this time. Umeona? Manake anasema huwezi kuniona uso wangu sasa. Ila nitaonekana lakini si sasa. Umeona? Nitaonekana sasa, maana huwezi kuniona uso wangu, huwezi kuniona appearance yangu, huwezi kuniona ninavyoonekana katika mwili, lakini sio kwamba huwezi kuniona, kwamba huwezi kuniona sasa. Kwa maana yake nitaonekana lakini sio sasa. Umeona hicho kitu? Tafsiri nzuri inakuwa hivyo. Nitaonekana lakini sio sasa. I'll be seen but not at this time. Kwa ukumbuke tunaposema kwamba kwa hiyo basi ahadi ilizungumzwa hapo ambayo haikutimizwa. Ahadi ya Mungu kuonekana au Musa kuona Mungu ilizungumzwa lakini haikutimizwa. Kwa maana yake response ya nini? Ya Response ya Mungu, mwitikio wa Mungu kwa ombi la Musa linakuwa nini? Ni ahadi. Yaani Mungu anamjibu Musa kwa kumwahidi kwamba atamuona lakini si sasa. Kumbuka kwamba mazungumzo ya Mungu kwa manabii wake yalikuwa kuhusiana na Kristo, wokovu kwa imani katika Kristo Yesu. Hiyo iko wazi katika Luka 24:25 mpaka 27. Akaanza na kutoka katika manabii, akaanza kutoka Musa na manabii wote, akaeleza katika maandiko yote mambo yote ya Musa yeye aliyomhusu yeye. Anasema anazungumza sasa kwamba enyi msio na ufahamu, wenye mioyo mizito kuamini yale yote waliosema manabii. Je, kumpasa Kristo kupata mateso haya na kuingia katika utukufu wake? Akaanza kutoka Musa na manabii wote, akaeleza katika maandiko yote mambo yote yaliyohusu yeye mwenyewe. Luka 24:25 mpaka 27. Kwa maana yake mazungumzo ya Mungu na manabii wake katika Agano la Kale yalikuwa yanahusiana na Kristo, wokovu kwa imani katika Kristo Yesu. Kwa wakati Mungu anamwambia Musa kwamba utaniona lakini si sasa, alikuwa anazungumza kwa habari gani? Alikuwa anazungumza, ilikuwa ni ahadi, na ahadi hiyo ni ya nani? Katika Kristo au ni ya Kristo. Warumi 16:25 26 pia inazungumza hivyo. Warumi 15:8 pia inazungumza hivyo. Ukienda kwenye Matendo ya Mitume sura ya 13 mstari wa 32 na 35, 32 33, utaona kwamba Mungu alitoa ahadi na akaitimiza kwa kumfufua Kristo kutoka kwa wafu. Hiyo ndio ahadi yake. Kwa maana yake response ya Musa, ya Mungu kwa Musa ilikuwa ni communication kuhusiana na ahadi yake, ilikuwa ni mawasiliano kuhusiana na ahadi yake. Anazungumza kuhusiana na Kristo ambayo ni habari inayohusiana na wokovu, ni habari inayohusiana na wokovu. Na zaidi ukienda ile anasema kwamba mtu hata anasema maana hata mtu hata niona, tazama, anasema huwezi kuniona sababu maana mwanadamu hata niona akaishi. Neno kuishi, neno live katika KJV, of course kwenye Kiebrania neno chayai ambalo linamaanisha to cause to live, to keep alive. Hallelujah. To keep alive. Kwa katika sehemu inayofuata tutakuja kuanza kuangalia hilo neno, maana ni muhimu sana katika habari ya msingi wa kile ambacho Mungu anamwambia Musa, ahadi yake. Kwa nini aseme kwamba mwanadamu hata niona akaishi? Je, ni kweli mwanadamu akikutana na Mungu anakufa au mwanadamu akikutana na Mungu na anaishi? Kwa tutakuja kuangalia hilo neno live au kuishi jinsi ilivyotumika, namna yake, na Mungu alikuwa anataka kusema nini na Musa, na je, jawabu la Mungu kwa Musa lilikuwa na mantiki ipi? Alikuwa anazungumza kuhusu nini? Kitu gani Musa ambacho aliahidiwa ambacho kukipokea kwa wakati huo? Mungu anasema sitaonekana lakini nitaonekana lakini si sasa. I'll be seen but not now. Hallelujah. Kwa niseme Mungu amekubariki sana. Ya tafakari haya, rudia haya wakati tunajiandaa na sehemu nyingine ya tano. Amen.
Tumetoka mautini, tuko uzimani. Tumetoka gizani, tuko nuruni. Tumesamehewa dhambi, tumeokolewa milele, tumetakaswa milele, tumebarikiwa milele, tumezaliwa upya, tumezaliwa mbinguni, tumezaliwa na Mungu, hatuingii hukumuni, tunalindwa na nguvu za Mungu, tunaishi mbinguni. Utukufu kwa Mungu.